Naitwa Regina Kalima, afisa uhusiano Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma. Leo nipo mtaa wa Buronge, kata ya Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji. Takribani wiki moja iliyopita tulihudhuria kikao cha serikali ya mtaa ambapo changamoto mojawapo ilikuwa ni ukosefu wa mtandao wa maji katika mtaa huu wa Buronge. Leo sisi KUWASA tumefika katika mtaa huu na kama unavyojionea, kwa kushirikiana na wananchi tumeanza kulaza mtandao wa maji katika mtaa huu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Sigifred Shaushi, ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira, Mamlaka ya Maji Kigoma. Hapa tuko kata ya Kibirizi, mtaa wa Buronge. Ni eneo ambalo tumefanya mradi wa kusogeza mtandao wa maji katika mtaa huu wa Buronge. Katika mradi huu tumesogeza mtandao wa maji wenye urefu wa mita 1050 sawa na kilomita 1 na mita 50. Mradi huu utasaidia kuwapatia wananchi hawa maji ambao watavuta maji karibu sana na nyumbani kwao. Kwa hiyo maeneo haya hapakuwa na mtandao kabisa. Kwa hiyo kazi hii tumefanya ili kuwasogezea maji na wananchi hao waweze kupata maji kwa karibu zaidi, lakini pia kupunguza zile gharama za kuvuta maji umbali uwe mfupi zaidi.
Naitwa ndugu Amri Juma Vubiro, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Buronge. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia waziri wetu wa maji Bwana Aweso, lakini tatu mkurugenzi mpendwa kabisa wa KUWASA Manispaa ndugu Kilanji, kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya upande wa nchi nzima, upande wa mkoa, upande wa manispaa, lakini hasa upande wa mtaa wangu wa Buronge. Mtaa wangu wa Buronge ulikuwa na shida kubwa ya maji hapo awali kwa muda mrefu, lakini baada ya kuunganishwa kwa mradi huu mpya mkubwa wa Bangwe, hali ya huduma ya maji katika mtaa wangu wa Buronge imekuwa sasa ni ya kuridhisha. Hapo mwanzo wananchi wangu wa mtaa wa Buronge, hasa eneo hili la Jeshini, walikuwa wanapata maji eneo la mbali kabisa visimani huko.
Mimi naitwa Kasim Salum Lucheke, ni katibu wa CCM tawi la Buronge. Siku za nyuma tulikuwa na adha kubwa sana. Kwa hiyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya na kuwatoa wanawake wetu kwenye ndoo kichwani na kuwapa huduma karibu.
Kwa jina naitwa Amina Omari Swaleh, nimetokea mkoa wa Kigoma, maeneo ya Majengo Mapya. Wakati wa mwanzo tulikuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu sana, na hiyo changamoto imedumu muda mrefu. Wamama tulikuwa tunapata tabu ya maji, ni changamoto iliyojili kabisa. Ila kwa wakati huu tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutusikia sisi wamama kilio chetu cha ukosefu wa maji. Kwa maneno mpaka kufikia leo, ni kweli jitihada zimeendelea na kwa sasa tupo kwenye harakati za maji, na hapa tulipo kuna mabomba yanalazwa hapa ili tupate maji sisi wamama. Kwa maana hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu wote waliokuwa katika wilaya yetu hii kwa kutuzunguka sisi wamama na kujua thamani yetu. Tumepata shida sana sana mpaka sasa tulipofikia.
Kwa majina ninaitwa Yavani Damas Nkundwa, ni mkazi wa maeneo hapa ya Buronge Majengo Mapya, ambapo kuna mradi wa maji hapa unaendelea. Mradi huu unaoendelea kwa kweli mimi ni mnufaika na nimekuwa nikipata changamoto wakati wa kupata maji, ilikuwa ni shida kweli. Lazimika wakati fulani kwenda kuchota maji kwenye visima ambavyo maji yenyewe ni machafu, hayako vizuri, halafu umbali mrefu. Lakini kwa mradi huu ambao sasa kama mnufaika ndani ya mita 50 tu maji yatafika kwangu baada ya mpira hii na mabomba haya kupita karibu na makazi. Kwa hiyo mimi nitanufaika, ninashukuru sana kama nilivyotangulia awali, serikali kuendelea kujali wananchi kwa kuleta miradi hii ambayo kwa kweli inatusaidia.
Kwa majina naitwa Irene Ezlon Michael, ni mkazi wa Majengo Mapya Buronge. Tulikuwa na changamoto kubwa ya maji.
Yaani tulikuwa tunafata maji umbali mrefu, tunapata shida kweli, wengine ni wadhaifu hata, lakini maji inabidi yawepo nyumbani, inabidi tuyafate mbali. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mama Samia na viongozi wote waliohusika kutuhangaikia, kututafutia maji, kutuletea hadi nyumbani kwetu. Mipira ndo kama hii leo anaanza kuisambaza. Kwa hiyo tunafarijika, tunajua huduma muda si mrefu itatufikia manyumbani kwetu.
Ni kilomita 1 na mita 50 zinazoendelea kulazwa hapa katika mtaa wa Buronge. Takriban siku 3 wananchi wataanza kupata huduma ya maji katika nyumba zao. Regina Kalima, KUWASA, Kigoma.